Ikitokea dadangu amefariki, nitakuua.
Blai, Blai. Ngoja nikwambie ukweli. Unakumbuka siku ile sister yako alinipiga? Nilimwambia kila kitu blaza. Na aliahidi kulipiza kisasi. Na ndio chanzo hicho. Blai. Blai.
Dada, naomba nisamehe dada. Kumbe dada ndio maana nilikuwa nikataza kukaa karibu na wakina Karibu. Kumbe wakina Karibu ndio wabaya hivi.
Blaza. Kwa hiyo niambia umeshakifanya. Mbona daki Blai haonekani?
Karibu. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajua kila siku na unanificha?
Hebu tukende mbele ya macho yangu bwana. Karibu. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Siko sawa leo.
Nikigundua unahusika katika hili kwa namna yoyote ile.
Utanifanya nini? Naona saizi umeshakuwa mbali, si ndio?
Karibu toka. Karibu toka kwetu. Karibu toka kwetu. Karibu, urafiki wetu mimi nao umeishia hapa.
Blai, samani. Hakuna chochote mimi ninachokijua na sina uhakika kama kakaangu anahusika katika hili. Mimi nilikuwa nakuomba kitu. Ili jambo tulifanyie uchunguzi. Nikijua kama kakaangu anahusika kwa namna yoyote ile, mimi nitakuwa upande wako. Kwa hiyo ili jambo linataka litenganishe mimi na wewe. Mbona tumefanya madili mengi, tumefanya mambo mangapi Blai? Eh? Tumesaidiana vingapi? Dada yako ni dadangu mimi, tatizo lako ni tatizo langu mimi pia.
Sawa. Lakini kuanzia leo nitaishi hapa hapa, sitakuja kukanyaga kwenu.
Unasikia Blai? Ngoja nikuelekeze kitu. Usitumie nguvu, tumia akili kidogo. Kuwa karibu na adui yako ili uweze kumdhibiti. Kwa hiyo unapopaniki hivyo, tutafanyaje sasa na tutagunduaje kuhusu blaza? Inabidi ujiweke karibu na adui yako ili mambo yaende fresh. Hebu kwanza twende hivi tukafanyie uchunguzi hili jambo.
Twende. Twende sasa.
Mkuu, jana niliambiwa nipeleke damu na nyama. Sasa nimpeleke huyu au nifanyaje? Ila hii inafaa, nitampeleka huyu huyu.
Kakikopo wako na bado maji umebakiza.
Lo. Kwani si ameosha tu ile nani uchafu imetoka basi amemaliza.
Tuachane na hayo. Alafu huyo mgeni wako wewe umemtoa wapi kwani? Amekaa kishirikina shirikina, mimi simuelewi. Ni kwangu bwana.
Hivi mbona we ni mwanamke ambao uko na tabia mbofu mbofu? Eh? Yule mudada mimi amemsaidia kama msaada tu ambayo ilitakiwa apate mtu mwingine. Alafu mbona iko vizuri sasa, afya yake imerudi, atapona siku mbili tatu. Wache wewe vumilia siku mbili tatu, akipona na kwenda zake.
Msaada tuliompa unamtosha, aende kwao. Kwani hana kwao?
Ataondoka, kwani atakaa hapa ni boma yake?
Hebu.
Eh.
He, we Shija! Shija!
Naam.
Njoo, njoo.
Bwana wewe, wewe na wewe unavyoambiwa jali kabisa.
We.
Damode. Usafi saa 7 hii.
Sasa jamani, usafi si muda wote. Kwani kuna muda?
Nyumba za kupanga hizi. Alafu sasa nina huo umbea.
Umbea tena.
Kwanza unajua naona mpaka aibu. Kumbuka nilikwambia kwamba nina huyo bwana. Bwana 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 kweli.
Si juzi tu uliniambia hapo.
Shoga yangu, nikitaka hela kusuka ananipa, nikitaka nini ananipa. Juzi simu yangu silivunjika, asinunulie tambo jipya.
Eh. Una raha.
Shoga yangu, kazi anayoifanya my dear, kila siku ofisini ofisini, kumbe mnunua sijui muuza makopo.
Na mdogo wangu. Sasa mwanaume anauza makopo, yani ananunua makopo au anauza makopo. Kwanza nikuulize swali mdogo wangu, huyo mwanaume umempenda au hujampenda? Na kama umempenda, sasa kwa nini tena wewe utake yani mtu sijui vipi kazi yake? Wewe mtu sana kujali, kila unachotaka sana kupatia. Kama hivi unapendeza, unasuka mdogo wangu, eh? Changamoto wewe inakukuta wapi?
Popote ndo huyo anapiga.
Hey.
Sio Lecho, shoga yangu. Shoga yangu. Vipi? Umerudi au? Ah, we naye. Dada kila siku jamani. Amna, huwa simkuti. Na hivi sijaonana naye muda mrefu sana yule dada. Ah. Du. Utakaa. Ila sio mbaya, usijali, nitalifuatilia. Ila mwenye anazingua sana kweli yeye mwenyekiti. Poa.
Tena kesi tena unanilia kwa mwenyekiti.
Shoga yangu wewe. Kwanza hivi yule dada alikuwa anakufanyia usafi yuko wapi?
Yule dada kila siku nikimfuatilia, hata sasa nakutana tu na mdogo wake. Sijui yuko wapi na simuoni na muda sasa.
Kwanza tunavyoiongelea hiyo kesi, yule dada na wadogo zake hao wawili wezi shikamoo.
Wawili. Si ndio wale msimulia siku ile amekuibia?
We acha kabisa.
Ndio kesi ambayo iko kwa mwenyekiti.
Hiyo kesi iko kwa mwenyekiti, mwenyekiti naye anazurura miguu kama kala miguu ya kuku.
Sasa ukiona kwa haifai bidi bora tu uende tu polisi.
Haya, ufanye usafi.
Haya, basi cha uvivu sasa subiri kesho zamu yako. Hey.
Vipi ndugu yangu?
Ah, unalala mwanangu, unalala?
Kuchoka tu.
Ah, kweli mwanangu. Ah, mwanangu.
Umewaza nini?
Oa mwanangu, mimi bwana sio mwongo, leo mimi siingii kazini mwanangu. Yaani kwa sababu mwanangu kuna kitu kimenichanganya kinoma yani. Dogo Msope si unamfahamu yule?
Nampata.
Sasa Dogo Msope mwanangu mimi hapa lini hapa amenikuta mimi nipo na mchumba pale ofisini. Si unaelewa? Sasa mimi unajua ni mchumba mkali, unajua mtoto mkali nini. Nikawa nimemdanganya pale sio kazini kwangu mwanangu. Unaelewa? Sasa mimi nimemdanganya sio kazini kwangu, dogo anakuja na mikopo yake pale ananiambia bwana mikopo hii hapa sina nini. Ah, kwa mdogo amenichanganya kinoma, mimi mchumba kanikataa mwanangu. Ah. Sasa mimi nakusimulia na unanicheka mwanangu. Ah. Unazingua bwana, unazingua bwana.
Unajua ninachocheka ni nini? Kwa sababu nisikize sasa, ninachokicheka ni kitu kimoja.
Mimi nimepata majanga mwanangu.
Hutaki kuishi maisha yako ya uhalisia ndugu yangu. Hilo ndio tatizo lako kubwa.
Mwanangu wewe mtoto unamfahamu wewe? Utatizo umfahamu mwanangu, mtoto amenyoka yule.
Sio shida. Mwajuma,
Ah, bwana angalia sasa stori za Mwajuma zinaingia nini hapa?
Aisha,
Ah, cheki na unaanza kunichanganya ndugu yangu bwana. Ah.
kuficha maisha yako ndio itakupelekea hutokuja kupata mtu wa thamani katika maisha yako hata siku moja. Alafu kuna magonjwa.
Ah.
Hivyo vyote ushawahi kuvifikiria?
Hivyo mwanangu wewe mwanaume kweli? Hivyo wewe kabisa unapoongea hizo pichi zako unanyoka ni unaona kama unaongea point kinoma. Wewe toka lini ukasikia mwanaume anakuwa na mwanamke mmoja? Yule amekuwa mamangu mzazi yule. Eh, sikiza nikwambie kitu moja. Mimi mtoto nimempenda. Na sio masiala mwanangu. Sasa mtoto anakuja ananiacha kisa yule mdogo Msope anakuja na oh, mwanangu amenichanganya kinoma yani.
Alafu iko hivi.
Ah.
Unajua toka siku ile nilivyokuwa nimetoka pale kwako, nilikutana na dogo nyumbani.
Mm.
Lakini dogo alinielekeza kitu kimoja kilinishtua sana.
Nini tena?
Amenielekeza kwamba alimsikia rafiki yake yule nani? Ana rafiki yake mmoja huwa anashindaga shindaga naye sana na huwa anaenda naye shuleni.
Mm.
Amemsikia akiongea na kaka yake kwamba anajua ni wapi dada aliko.
Ha.
Mdogo wake na KZ.
Mdogo wake mimi siwafahamu ndugu yangu.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi hao mimi siwafahamu mwanangu, mimi simfahamu hata mmoja. Wewe ila KZ mimi ndo namfahamu sasa.
Ndio hivyo, mara nimsikia akiongea kwamba anajua ni wapi dada aliko.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia hapa kuwa KZ anahusika na kupotea kwa dada.
Sina uhakika sana kwa sababu yani ila kama ni yeye kuna muda ni inabidi tufanye kitu cha kueleweka. Yani siwezi kukubali kwamba dada akapotea kwa mazingira ya ajabu kiasi hicho.
Yaani wewe unataka kufanya chochote kwa KZ au unajua sikuelewi kwa KZ kwa nani?
Ndio yeye mwenyewe, kwani nitashindwa kufanya chochote?
Ah.
Kwani KZ ni nani?
Si huyu KZ huyu ambaye namjua mimi ambaye alinikwida mimi kwenye makopo siku ile kaja kunitetea wewe.
Huyo huyo, huyo huyo.
Sasa wewe sikiza nikwambie ndugu yangu. Wewe kaja kanikwida mimi, umekuja kunitetea wewe yani kibezibezi chake pale kutetemesha tetemesha ukaanguka wewe. Tukakupeleka hospitali. Alafu sasa hivi unasema eti unataka uende? Ndugu yangu wewe.
Kwa maanisha kwa mimi nilianguka kwa sababu ya yeye.
Ah, wewe ndio bwana wewe KZ mwezi bwana wewe. Wewe unataka utupe kesi sisi bwana wewe. Yaani mimi na uhakika ukienda kwa KZ unaposema unataka umfanye chochote, utafanywa wewe chochote.
Kivipi?
Nakwambia tena atakufanya wewe chochote. Kwa sababu nikwambie kitu moja, yaani kwenye maisha ya mwanangu kama hujui kwa masela wenyewe wanasema wana mambo haya matatu. Kuna jela ndo ataenda yeye sasa KZ. Alafu kuna guest. Sijui nani atapelekwa hapo. Nadhani utaelewa. Alafu kuna ukuta. Chunga mwanangu asije akakuinamisha kwenye ukuta. Usije unamfatafata KZ yule, hata wewe watakushenyenta yule.
Sasa nifanyeje ndugu yangu?
Ah, sijui wewe mwanangu utachukua maamuzi gani ya kufanya hapo. Ni wewe, kazi unayo mwenyewe mwanangu. Umeelewa eh? Ah, sasa umesikia ndugu yangu? Hapa mimi nikuja kukwambia hivyo na mimi ofisini siendi kufungua. Hapa mimi nataka niende nyumbani tu nikafuefue pale mwanangu. Mambo mengine yaendelee kwa sababu mchumba kashanichanganya.
Mwite Zainabu, mwite Zainabu.
Wewe.
Zefaro, samahani kidogo.
Oa. Ndugu yangu wewe bwana wewe. Eh?
Unajua leo kidogo hali ilikuwa ngumu ngumu, unajua ndugu yangu. Naomba nisaidie hata shilingi 1000 tu.
Ah.
Bali tuweze kula hapa nyumbani. Ni hicho tu.
Ah, wewe unajua ni familia wewe, yani mimi kukataa wewe siwezi. Yaani ndio unalojua hilo. Yaani hapo umeshajua kabisa hapa Zefaro hawezi kunikataa familia. Hamna noma mwanangu, mimi kwa nikupe tu.
1000 tu rafiki yangu.
Eh, nakupa 1000 kwani unadhani mimi nazidisha wewe kwa demu wewe? Angekuwa demu hapa mimi angeniambia 1000 atuma 10,000. Au usishangae bwana hizi hela nimeagizwa bwana. Ila chukua hii hapo mimi najua na hela nyingi hizi na wewe bwana wewe.
Hamna, hamna.
Eh.
Nashukuru ndugu yangu.
Hamna noma bwana. Oa. Oa wewe nimeachika.
Zefaro. Baba Zaina.
Oa unanichanganya sasa wewe.
Sawa ndugu, nashukuru.
Mume wangu. Hivi unajua hii mboga mimi napika basi tu. Uko ndani kuna dagaa zinatosha mimi na wewe. Huyo mgeni wako anakula mboga majani. Awe anakula hali mimi hainihusu.
Kwa nini?
Nimeamua. Mimi si ndo napanga ratiba tunakula nini? Yeye anakula mboga majani.
Hiyo chakula ambayo sisi atakula kama sisi wenye nyumba, na hii mgonjwa itabidi ikule. Sawa? Habari ya kuleta sheria ambayo haieleweki.
Hamna.
Safari.
Atakula mboga majani. Yeye ndo nimeamua ale mboga majani.
Alafu wewe le kwambia mchokonoe hiyo mdada ya mtu ni nani? Sikia mama yoyo akwambie kitu. Kuna mtu mwingine haitakiwi iguswe kwa lolote kwa sababu hii mwanamke ina imani kali na iko na Mungu. Sawa?
Mungu yupi? Mungu yupi unayemsemea wewe? Mungu angekuwa na Mungu angelala huko ndani anaumwa yuko hoi. Sasa angekuwa na aueni.
Oyayay.
Anaumwa anakaribia anakufa afu naambia na Mungu. Mungu naye mzungumzia wewe yupi Mungu?
Alafu kingine mama yoyo, kwa nini hii mwanamke imeonekana kuja kwenye hii boma imekuwa shida? Eh? Au tayari imeshaleta michezo yako ile ya tabia mbofu mbofu imekulamba?
Wewe endelea kuongea hapo, ukimaliza hayo mawaidha yako utaniambia, ila mimi nishamaliza.
Kwanza anakuwa mchawe natumia dawa kwa manufaa ya familia yake, wewe na naloga mtu ambaye wewe pale wewe atagusa lakini atafeli kabisa. Acha mambo yako hiyo.
Wewe ni mshangazi, jisalue basi.
Sasa jisalue nini? Mbona wewe sikuelewi?
Kwa hiyo unakataa.
Hivi watoto wa siku hizi nyinyi mkoje?
Jisalue.
Eh? Mna shida gani?
Hivi kwani unatuonaje? Ah, jisalue. Wewe unakataa?
Oya.
Jisalue nini?
Usituone tupo wawili hapa.
Achia kwanza.
Tupo wengi, tuwaite na wenzetu au unajitoa ulichonacho mwenyewe hapa.
Sio simeshachukua, basi natosha.
Alafu hawa dada hawa wana tabia ya kuficha ficha hela sehemu nyingi. Kwa hiyo kabla hatujaanza kushikashika, umeelewa? Toa.
Wewe leo nini changamka?
Toa.
Namna zingine huko.
Haujaficha.
Hamna.
Zingine.
Pesa za nini?
Ah.
Tembea.
Tembea. Kimbia, usigeuke hata nyuma. Oh, kimbia.
Mama yoyo, mgonjwa ameenda wapi tena?
Niambie. Yupo ndani amelala.
Aha, imepumzika.
Ndiyo, amepumzika.
Haya, mbona nafigai tena?
Ndio nataka nimchemshie hiyo dawa uliyoleta.
Ah, okay.
Ehe, huyo mgonjwa anaondoka lini?
Yaani mgonjwa ndo kwanza imefika leo. Haya, hali yenyewe naona pale bado ni mtu ambaye haijakaa vizuri. Tena nauliza tena naondoka lini? Kweli? Eh?
Kwani amehamia au tumemchukua tunamsaidia tu na anaondoka? Au anahamia hapa hapa?
Mama yoyo, kuna kitu ambayo mimi anajiuliza. Wewe umeniambia yule mwanamke alikusaidia siku ambayo wewe umepatiwa matatizo, si ndio?
Ndio.
Sasa mtu amekufanyia vile, amekufanyia wema. Wewe si nitakuwa ndo wakati yako na wewe ilipe sasa. Kama ilikusaidia kwenye wakati yuko kwenye hali ngumu na yeye sasa amepatiwa na shida, naomba msaidie.
Ndio maana namlipa.
Ikikaa vizuri ile anaondoka, shida iko wapi mama yoyo?
Ndio maana kuna matibabu tunampa, akipata akipona anaondoka.
Sasa sio leo vile wewe unauliza. Wewe unataka ondoke leo. Hii mgonjwa wewe kilazama kabisa kwa akili yako ni mgonjwa kuondoka leo. Mtu hajitambui. Kiuliza maswali anashindwa kujibu. Ataondoka ende wapi?
Akipona anaondoka. Kwani anahamia hapa hapa, abaki anafanya nini?
Wewe mwanamke wewe. Kwa nini anakuwa na tabia mbofu mbofu bwana? Hebu acha mtu ikikaa vizuri ataondoka bwana. Afu hii ni boma yangu, mimi ndio mwanaume.
Karibu.
Na.
Hivi unajua kwamba sasa hizi umekuwa mzembe sana?
Kwa nini?
Yaani wanashika kisu hivi kama nenda kata nyanya. Yaani sasa umekuwa mzembe sana. Yaani kama Shakila, Zuchu, mchumba tu.
Acha matusi basi.
Sikutukani, nakwambia ukweli bwana. Eh? Eti nishike kisu hivi kama unaenda kata nyanya. Hapo ndo bati siku ile ile limshanga zama tumlipiga pale. Tumeliotea ile lizee. Ndio maana tumemchomolea kirahisi.
Unazingua bana, twende.
Ah, sasa nazingua, nakwambia ukweli wewe.
Yaani nakufuata na wewe kumbe unaenda kwenye masuala yako ya kupalilia palilia.
Yaani imeona sasa manyasi imejaa sana, imejaa sana mpaka mwisho wa siku atakaribisha wageni nyoka.
Nimemwangalia wifi yuko ndani simuoni. Sasa mi naomba nikushukuru sana kwa msaada wako, lakini pia nirudi nyumbani, familia yangu najua itanitafuta sana kama nilivyokuelekeza.
Ndio.
Kwa nakuomba mimi ni uniruhusu kwa ruksa yako niende nyumbani. Nashukuru mno mno mno.
Hivi ana uhakika kabisa imekaa visuri.
Niko vizuri, niko poa kabisa.
Na akitoka saa hii hapa kwa moja kwa moja mpaka nyumbani anafika.
Ah, sasa niko sawa, yaani niko sawa kabisa, na hata mawazo yale nilokuwa nayo najiona niko sawa, hata mwili hujaniona kama saizi hata sura ina nuru.
Anaona, lakini seme kitu. Mimi saa hii ni ndugu yako kabisa. Sawa? Japo inawezekana sio wa damu moja, lakini ni ndugu yako, watoka nitoke kabisa. Kwa hiyo siku akikuta imefurugika huko, mambo imeenda vibaya, anaruhusiwa kurudi. Hii ni boma yako.
Haina shida, nashukuru sana.
Karibu
Kifupi nimepata familia mpya.
kabisa. Na atapotoka hapa kwenda Longido wa 12 kwa ajili ya sherehe, anasema Krismasi, anarudi Longido, na wewe atahakikisha anatoka mguu yako mguu yangu kwenda Longido kwa moja kwa moja, akamwona na mtoto wangu yeyo.
Ah, mimi ngoja niende. Sasa akija wifi tutamwambia mimi nimeenda.
Hamuna shida, anashukuru eh.
Haya, sawa. Asante.
Aya, tembea salama.
Haya.
Simu yangu iko wapi?
Ipo nyumbani.
Simu yangu iko wapi?
Ipo nyumbani.
Hivi kuna
Ipo nyumbani. Ipo nyumbani.
kadi hadi.
Kweli ipo nyumbani. Nimeiweka nyumbani.
Oh. Dogo nikikosa simu.
Ipo nyumbani. Ipo nyumbani.
Ipo nyumbani. Simama twende nyumbani. Simama. Babu nini? Dogo. Twende nyumbani. Tembea babu nini? Natembea. Tembea mbwa nini? Na utanieleza ndugu wangu. Haya. Tembea. Ndugu wangu.
Huku sasa.
Dogo na hakika unakaa huko.
Kwetu ndo huku.